Chunga sana kupitia kukosa kwako utii, shetani asije akaja akapanda mapando.
Be very careful because you lack obedience, let Satan.
Always spirit takes advantage of your disobedience.
Muda wote shetani anatake advantage ya sisi kutokuwa watii.
Ndio maana Biblia inasema mtiini Mungu,
And though the Bible says that obey God and then go against Satan.
alafu mpingeni shetani. Nguvu za kumpinga shetani zinategemeana na nguvu za kumtii Mungu.
The power to go against Satan are equal to the power to obey God.
Huwezi kumpinga shetani zaidi ya uwezo wako wa kumtii Mungu.
You cannot reject Satan than your ability to obey God.
Mwambie jirani yako, shetani anatumia sana kutokutii kwako kufanya mambo,
Satan is using your disobedience.
kupanda baadhi ya vitu. Na ndio maana watu ambao wamejifunza mambo haya matatu, moja, wamejifunza utii,
And that's why people who have learned these things, one, obedience.
wamejifunza unyenyekevu, na wamejifunza upendo wa kweli wa Mungu.
Second, humility. And third, true love of God.
Yaani wakafanya hivi vitatu kwa mioyo yao yote, sio kwa maigizo.
They do these three things in their heart, not because of pretending.
Spirit will never have access for their lives.
Roho chafu hazitapata nafasi kwa watu hawa.